Simba wakaa kileleni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wananchi mpo? Bwana, klabu ya Simba mara baada ya ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Tanzania Prisons leo hii huko jijini Mbeya katika uwanja wa Sokoine wamefanikiwa kukamata pointi 3 na ambazo zinawafanya moja kwa moja kuweza kuongoza Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo akiwa anaongoza ligi hiyo kwa jumla ya pointi 12. Simba wamefanikiwa kushinda katika michezo yake yote minne ya awali ambayo wamecheza, ambapo Simba akishinda michezo yake yote minne na kukusanya jumla ya pointi 12, ambapo inamfanya aweze kuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu kwa kuwa hakuna timu ambayo imeshinda michezo yote minne zaidi ya Simba. Simba wanaongoza ligi hiyo kwa tofauti ya pointi 2, ambapo Azam akiwa ameshika nafasi ya pili akiwa na pointi 10 mara baada ya kushinda michezo mitatu na kutoa sare mchezo mmoja. Anayefuata ni Yanga ambaye mwenye pointi 9 ambaye katika michezo yake yote minne ameshinda michezo mitatu na kufungwa mchezo mmoja, hivyo amekusanya pointi 9. Na nafasi ya 4 inashikiliwa na klabu ya Mashujaa ambao wao wamecheza michezo mitano wakiwa na pointi 8, wakishinda mchezo mmoja, wakishinda michezo mitatu, wakishinda michezo miwili na kutoa sare kwenye michezo miwili na kufungwa mchezo mmoja. Lakini anayefuata ni KMC mwenye pointi zake 7 akishinda michezo miwili, akitoa sare mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja. Kwa maana hiyo Simba mnyama anaongoza ligi hiyo akiwa na jumla ya pointi 12 na kumfanya kukaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba anakaribiana kukutana na Yanga katika michezo mitatu inayofuata, ambapo atakutana na Yanga, lakini wakati huo Simba tayari atakuwa shaanza michuano ile ya Super Cup ambayo inatarajiwa kuanza Novemba 20, Oktoba 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao tayari utakuwa umeshafunguliwa. Je, mnyama ataendelea kuongoza ligi ama Yanga mwananchi atakuja kupindua meza? Ngoja tuone, bado linaendelea.